Huenda unashangaa hii leo tuko wapi? Nyumba hii unaona ni nyumba ya ukuzi wa uyoga. Baada ya kupata mbegu zako katika maabara, mbegu hizo huletwa hapa kwa ajili ya ukuzi kama unavyoona hizi zingine. Basi wacha tujifunze mengi zaidi kuhusu mboga hii iliyokuwa ikitumiwa sana hapo jadi.
Nchini Kenya, uyoga unaweza patikana katika maduka makubwa ya jumla ama mashambani. Kilimo cha uyoga ni chenye faida sana kwani unaweza uza hata mbolea ukimaliza kuvuna. Nasi tuna njia mbili za kupata mbegu za uyoga.
Tunaweza pata na njia mbili, tunaweza import mbegu ile ambayo imetengenezwa kutoka nchi zingine. Pia sisi wenyewe tunaweza develop mbegu kutoka kwa mushrooms zenyewe, sababu tuko na huo uwezo wa kutengeneza mbegu kutoka kwa mushroom spores ama tissue mpaka tukaiweka kwa grain na ikakuwa mbegu ya hali ya juu.
Unaweza kutengeza mbegu kutoka kwa uyoga ama ununue ile iko tayari kupandwa kutoka kwa watafiti ama wakulima wenye uzoefu, lakini iwapo unatengeza mwenyewe, hakikisha unatumia pahali pasafi na vyombo safi.
Tukitaka kutengeneza mbegu tunatoa spores kwa mushroom zenyewe ama tissue, tunaweka hiyo tissue kwa agar ambayo imekuwa ya kipekee ya kufanya hiyo kazi. Baada ya mwezi mmoja tuna transfer inaenda kwa grains. Sasa ikiwa kwa grains inakaa mwezi mmoja, ndio sasa iko tayari kuuziwa wakulima ama kutumika. Sababu sasa mbegu the growing tissue ya mbegu ni mycelium, na ndio hiyo unaona inakuwa white sababu imeanza ikiwa grey ama black ama brown, lakini baada ya kucolonize kwa karibu mwezi mzima ina turn white. Hiyo ni kumaanisha kwamba imecolonize mzuri na mycelium imemea mzuri kwa hiyo grain, sababu grain ni kama carrier, ni media mahali ambapo mbegu ya mushroom ama mycelium inamea, na ndio hiyo sasa inarudi inawekwa kwa ile media ambayo tunataka kupandia mushroom.
Upanzi wa uyoga baada ya kupata mbegu, yani spawns kimombo, unatumia masalio ya ngano, mahindi ama mchele baada ya nafaka kuvunwa.
Kwanza, kitu ya kwanza ni kuangalia quality yake, isikuwe na maji, ikuwe imekauka kabisa. Alafu tuna reduce size, tunakatakata kwa vipande vidogo namna ya vile tunaweza manage. Tunarudi tunaweka supplements. Supplements ni kuongeza nutrients zile ambao tunataka nitrogen. Tunatumia cotton seed, tunatumia sunflower cake ama bran. Alafu hiyo material tunaishemsha kuua viini ile baya ambayo inaweza affect process yetu. Baada ya pasteurization tunatumia maji ndio ina cool, tunawasha icool below 20 degrees C, ndio tunaongeza hiyo mbegu na tunaweka kwa containers kama makaratasi ama buckets ama container yoyote ile ambayo tunataka kutumia. Tunaiweka kwa mwezi mzima, ndio sasa mushroom inaanza kumea.
Baada ya kutia yale masalio ya shambani yenye mbegu kwenye mfuko wa nailoni ama mtungi ama ndoo iliyo na mashimo, ziweke kwenye chumba ama nyumba chenye giza.
Kwa hiyo nyumba ambayo imefungwa, stage ya kwanza inaitwa incubation, na hii haitaki hewa mingi kutoka nje. Tunataka carbon dioxide ikuwe mingi, na hasa tunataka ikuwe dark kwa mushroom mingi, ndio sababu ndio hiyo colonization ama mbegu iweze kumea kwa hiyo media kwa njia mzuri.
Unapozuru wakulima wengi wa uyoga, nyumba ya ukuzi wa uyoga huwa za matope, lakini hilo halimaanishi uyoga hukua vizuri kwa nyumba za matope na nyasi tu. Unaweza jenga nyumba tofauti tofauti.
Sio lazima nyumba ya mushroom ikuwe nyumba ya matope, lakini hii ni mfano ya kwamba mtu anaweza tumia structure ya bei ya chini sana ile ambayo mtu anaweza ijenga kwa the rural areas. Lakini tunaona ya kwamba nyumba ya matope ni mzuri sababu ina maintain ile conditions ambazo sisi tunataka kama temperatures, relative humidity na CO2 concentration, sababu nyumba ya matope haikui moto sana na haikui baridi sana. Ndio sababu tunahimiza wakulima ambao wako in the rural areas wanaweza tumia hiyo nyumba simple, sababu inatumia local materials ambazo sisi tuko nazo kawaida na haitakuwa ni gharama ya juu. Lakini unaweza tumia bricks ama unaweza tumia mawe ama material yoyote ile ambayo haitaruhusu temperature kwenda chini ama kwenda juu sana.
Kuna aina nyingi za uyoga, lakini hapa kwetu Kenya kuna aina nne zile wakulima wanapenda.
Aina ya uyoga ni mingi sana, ni aina mingi, lakini hapa kwetu Tuko na aina nne ile ambayo watu wa Kenya wanapanda, ambayo watu wengi wanajua. Ya kwanza ni buttons, na ya pili ni oyster, na ya tatu ni shiitake, na ya nne ni Ganodama. Na nitaweza rudia niseme ya kwamba hiyo ya buttons kwa mwezi mzima wakulima wa Kenya wanapanda kama tani 40. Kwa hiyo ya pili ambayo inaitwa oyster wanapanda kama tani 5. Hiyo ya tatu inaitwa shiitake wanapanda kama kilo 50. Na hiyo ya mwisho ambayo inaitwa Ganodama kama kilo 50. Na hizo mbili za mwisho inatumika pia kwa hali ya matibabu kwa miili zetu, shiitake na Ganodama. Kwa hiyo ya kwanza ambayo tumeona inaitwa buttons, market yake ni kubwa na pia tunatoa nje kama tani 20 kila mwezi, kumaanisha ya kwamba ile ambayo wakulima wanapanda hapa kwetu haijatosheleza soko.
Oyster na shiitake ni nzuri sana kupanda iwapo ni mara yako ya kwanza ama iwapo unataka kupanda uyoga na kuzingatia kazi zingine. Haichukui muda wako mwingi, mazao mengi na inapendwa sana na watu.
Ile kitu nitaambia wakulima ama wale watu ambao wangenuia kuingia kwa hii biashara ni kwamba kwanza, jambo la kwanza kwamba upate uzoefu ama skills. Usianze hii biashara kama hujapata skills, sababu tumeona watu ama wakulima wengi ama wameanza na wamefika mahali ambapo wameanguka ama wamefail sababu ya kukosa kukua na skills. Kwa hivyo ningehimiza wakulima ama watu wa Kenya wenzangu ya kwamba kitu ya kwanza ni tupate skills kabla hatujaingia hii biashara. Na skills hizo unaweza pata hapa kwetu JKUAT, sababu tunafunza, tuko na hiyo mafunzo ya ukulima wa uyoga ambao tunaandaa kila wiki kutoka Jumanne mpaka Alhamisi.
Uyoga una manufaa mengi zaidi na protini nzuri ambayo haidhuru yeyote aliye na matatizo ya kiafya. Ndivyo Bi Jane anavyotuarifu.
Mushrooms ziko na advantages mingi na pia kulingana na vile the health wise venye kumekuwa, watu wamekuwa used to nyama sana na imekuwa inadhuru watu wengi sana. Kwa hivyo nikaona nikikuja kujua hii mambo ya mushroom, kusoma mambo ya mushroom na pia kufunza watu mambo ya mushroom, itakuwa ya usaidizi sana kwa watu, kwa sababu utaachana na mambo ya nyama, utaenda kwa mushroom because they are very high in proteins. Yes.
Unapovuna uyoga, hakikisha umezitumia kabla ya siku 5 kwisha na uziweke kwa jokovu ama kuzipeleka sokoni mara moja.
Unapo mushroom huanga zinavunwa na ukizivuna unafaa kuziweka kwa refrigerator immediately umezivuna, uziuze. Kama huuzi wakati huo uziweke kwa refrigerator na at 4 degrees na itakaa kwa muda wa siku 5. Na kama hutaweza kuweka kwa refrigerator, unaweza pia kuzikausha, uzikaushe kwa sola ama kwa jua, na pia unaweza kuzikauza uzisiage, uziweke in powder form. Kwa hivyo unaweza tu kuzitumia namna hiyo.
Kazi yoyote ile lazima iwe na changamoto, ndivyo na ukuzi wa uyoga na utengenezaji mbegu zake.
Wakati mwingine unaweza kupata umezipanda hizo mushroom na out of sana sana ikue careless kidogo tu upate mushroom zako ama substrate zako zimecontaminate. Kwa hivyo ukifikiria unatarajia kukua una harvest, ukute zote zimeweza kumea molds. Maybe kuna kitu kidogo tu mtu hakufanya na ikakua sasa ikaleta hiyo sasa kuharibika kwake. Yeah.
Zamani watu wengi walikuwa wanajua ukitaka uyoga ni utembee mwituni, lakini kwa sasa watu ujuzi wa uyoga umeenea sana.
Tumekuwa tukipata watu wamekuwa wakikuja kusoma, na pia unaona watu pia wanakuja kuziulizia. Kwa hivyo watu wamejua mambo ya mushroom, umuhimu wa mushroom, kwa sababu pia maugonjwa zimefanya watu pia kujua mambo ya mushroom. Kwa hivyo unapata watu wanazikujia sana, wanazinunua na pia wanakuja kusoma kuzihusu.
Kupika uyoga haichukui muda mrefu na si kazi nyingi. Chukua uyoga wako kisha zioshe vizuri kwa maji safi na unaweza zikata kwa mkono ama kisu kwani ni nyepesi.
Ukitaka kutengeneza mushroom haikuangi njia ngumu, in fact inakuanga kazi rahisi sana, kwa sababu ukimaliza kuziharvest ama ukizinunua kwa supermarket ama kwa any farmer that umenunua kwake, unakuja tu unazipasua, huhitaji kutumia kisu, unazipasua tu na mkono, alafu sasa unakuwa na ingredient kama kitunguu, hoho, ginger, garlic, hizo vitu. Unakaanga tu kitunguu, unaweka hizo nyanya, hoho. Zikimaliza kuisha maji hizo nyanya, ndio unakuja kuweka hizo mushroom. Alafu unazipatia kama dakika 15, zinaisha hiyo maji, unazipakua.
Bei yake nayo ni tofauti, ikitegemea ni aina ipi ya uyoga na kama imekaushwa ama bado ni fresh.
Kama ziko fresh, 1 kg utaipata na 400 zikiwa fresh, that is oyster, lakini button utaipata na 600. Hiyo iko a bit expensive kwa sababu pia process yake inakuanga pia tofauti. Lakini nayo oyster kama ziko dry nazo zina unauza hutaziuna 1 kg when it is dry it will go for like 800. Yes. Kwa sababu hiyo nayo ni mingi. Pia nayo ya Ganodama, that one it's medicinal, hiyo inakuanga medicinal. Kwa hivyo hiyo venye inakuanga medicinal, haipikangwi. Hiyo kazi yake tu ni unaisiaga, inauzwa ikiwa in powder form. 1 kg, kilo moja ya Ganodama inatokanga 3000 per kg.
Ganodama ni aina ya uyoga ambayo ina rangi ya hudhurungi, si nyeupe kama zile uyoga zingine. Nayo haipikwi lakini husagwa kabla ya kutumia.
Ganodama ina mambo mengi inasaidia ama inatibu kama cholesterol, inalower the cholesterol, inasaidia even it is anti-aging. Pia inasaidia wale watu wako na ugonjwa kama high blood pressure, inasaidia kuileta chini ama kuiregulate, pamoja na diabetics pia inasaidia, pia inasaidia kuregulate, na pia uwaga inasaidia kama mtu anataka kupoteza ama kulose weight, pia watu wanazitumia mushrooms, zinasaidia. Mtu ukizitumia unatupa hiyo uzito.
Magonjwa na wadudu pia hutatiza ukuzi wa uyoga.
Kwa ukulima wote, either mkulima mkubwa ama mkulima mdogo, wote hakuna mwenye hanaga hiyo changamoto ya wadudu, pest and diseases. Kwa hivyo kama vile tu wakulima wengine wanakuanga na hiyo challenges, pia kama unakuza mushroom pia unapatanga kuna kuanga na hizo challenges za hao the pest and diseases. Na zile sana sana huwaga zina affect mushroom ni kama slugs, eh? Slugs zinapendanga sana nini, zinapendanga mushroom. Kwa hivyo hizo ni moja. Zingine huwaga zinakujanga sana ni panya. Na panya sana sana huwaga zinakuja ila wakati wa incubation. Kwa sababu zinakujanga wakati wa incubation huwaga tunaweka mbegu, na hizo mbegu zinakuwaga na grains, eh? Na hizo grains zinapendwa sana na panya. Kwa hivyo utapata nini? Utapata panya watakuja kufanya nini? Kuingilia huko na kuanza kukula hao. Ile kitu unaweza kufanya, lazima uweke usafi sana. Kama kwa surrounding ya nyumba yako mahali unakuzia, umake sure umeweka hiyo mahali pakiwa pasafi, hakuna any vegetation ama bush, hakukui bush, una clear the vegetation. Ukiclear with that, na hiyo unaweza kuondoa ama kueradicate hizo mambo ya panya. Pia kuna kuanga na flies, na hizo pia flies zinakujanga sana sana wakati ziko kwa hiyo stage ingine. Kama vile mliambiwa mushroom zinaendaga na stages. Kuna kuanga na hiyo stage ya incubation, na pia kuna kuanga na hiyo stage ingine ya initiation. Initiation flies zinakujanga kwa sababu kuna kuanga na hiyo mycelium smell. Hizo sasa the flies zikisikia hiyo smell ya mycelium zinakuwa attracted sana. Kwa hivyo unazipata zinakuja sana. Na jinsi ya hiyo kuzitoa unatumia fly traps. Ukizitumia hiyo sasa zinakuja tu zinatrapiwa. Na pia njia ingine ni kuhakikisha milango yako na madirisha yako umeweka net.
Ili ukiweka hizo insect net hazitaweza kufanya nini, hazitaweza kuingia.
Najua kwamba hapo awali uko unajua kwamba kuna aina nyingi sana hivyo za uyoga, na iwapo ulikuwa unakwenda kule mwituni kutafuta mbegu ya uyoga, leo hii umeng'amua kwamba jinsi na wapi pa kupata mbegu hii. Basi kumbuka tu kwamba aina ya uyoga ya Ganodama haipikwi kama zile zingine. Tukipata pumziko fupi, wacha mie niendelee kufunzwa mengi kuhusu uyoga. Usibanduke.